Kiungo wa kimataifa wa Simba Sports Club Luis Jose Miquissone basi siku hiyo pa leo ya Jumanne Disemba 8, 2020 alimtembelea mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba MO Dewji na kufanya naye mazungumzo huku kuelezea matarajio yake ndani ya klabu. MO Dewji baada ya kuzungumza na mchezaji huyo raia wa Msumbiji basi aliweza kutuandikia kupitia ukurasa wake wa Instagram, Twitter lakini pia na Facebook, na mimi nitaenda kunukuu kile kitu ambacho MO Dewji aliweza kukiandika siku hii hapa leo. Aliweza kuposti picha ambayo inamwonyesha akiwa na Luis Miquissone huku yeye akiwa amevalia kanzu na Luis akiwa amepigilia t-shirt na jeans and then akaandika "Nimepata wasaa kuzungumza na Luis Miquissone aliponitembelea leo ofisini. Tutegemee mpira wenye ufundi na chenga nyingi zenye kutuletea shangwe. I had to pleasure of meeting up with Luis Miquissone when he visited my office ile today. We can expect more stylish football and glory from him." Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika siku hii hapa leo MO Dewji, na wanaonekana wamezungumza mengi sana, ambapo Luis Jose Miquissone amekuwa gumzo sana mara baada ya kuonyesha utundu mwingi katika mpira, especially katika mechi ambayo alicheza juzi, mechi ya kimataifa alipokuwa kikipiga dhidi ya Plateau United, ambapo kote kote alipokuwa kule Nigeria pia alionyesha utundu wake, lakini pia Tanzania alizidisha mautundu zaidi, na hata walipokuja Plateau waliulizwa wanamhofia nani, basi waliweza kujibu ni Luis Jose Miquissone. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kuhappen siku hii hapa ya leo, na kuna mengi ambayo wameweza kuyazungumza. Fathia ambaye yeye basi ni balozi mpya ameweza kutoa kauli yake naye kupitia posti hiyo hapo, ambapo yeye ameweza tu kuweka emoji za Simba na kuandika nguvu moja. Lakini mwingine huyu hapa Frank anasema kwamba ila tuacheni masiara, hili jina la utopolo lina kera jamani, eti kifupi chake ndio uto. Mwingine huyu hapa anasema eti chenga nyingi jamani, tuna viongozi wasiojua mpira, nchi hii ni tabu sana. Wenzetu walio duniani, dunia ya kwanza kisoka, wakiona mchezaji mwenye chenga nyingi anauzwa hata kwa mkopo. Leo bosi mzima unashangilia chenga. Huyu hapa anasema kwamba napenda kuwashukuru Watanzania wote kwa ushirikiano. Huyu hapa ni Miss Tanzania amependa kushukuru kupitia huko, lakini huyu hapa anasema kwamba bana, huyu anasema iti Chama anamzidi huyu Makonde mshahara, maisha yako fair. Lakini huyu hapa anasema kwamba huyu jamaa muongezeni mshahara au kama vipi ni peni namba yake mimi nitajua cha kufanya. Anaitwa Kijiji TZ. Lakini huyu hapa anasema kwamba ila ungepata wasaa wa kukaa na kocha awe anafanya mabadiliko ya wachezaji, sio kuwaanzisha kila siku wachezaji wale wale, wakati wenye uwezo zaidi wakianzishwa wanaweza kufanya kitu kama Morrison na Kagere. Uchebe alikuwa kocha mzuri sana, anabadilisha kikosi chake kila mechi ukutani na sura zile zile, anawezesha wote. Huyu anaharibu uwezo wa wachezaji kwa kuwaweka benchi muda mrefu. Hayo ni maoni ya kwake Mwanaasha Kingo. Lakini huyu hapa anasema kwamba ulimpatia hela ya Uber au aliondoka na miguu. Mwingine huyu hapa anasema kwamba wana Simba tunakupenda sana Luis Miquissone. Huyu mwingine hapa basi yeye anasema kwamba aondoki tena. Huyu hapa anasema kwamba bosi huyu bwana aongezewe kamshahara kidogo. Huyu hapa anasema kwamba bosi, vipi mmefikia wapi kuhusu kuweka bilioni 20 za nini sasa? Huyu hapa anauliza kwamba mzee hatuna kocha, anabebwa na wachezaji ligi kuu mwaka huu ni mgumu. Lakini huyu hapa anaitwa Susan Bernard anasema kwamba Simba on fire. Huyu hapa anasema kwamba muongezeeni mkataba huyo jamaa mpaka 2030. Huyu hapa anasema kwamba Messi wa Msimbazi. Huyu anasema kwamba hello our Msimbazi Messi, we are proud of you. Huyu hapa anasema kwamba bosi muongezee miaka 4 iwe nawe, sisi mashabiki tumebadilika kwa mioyo yote. Lakini huyu hapa anasema kwamba bila shaka hajatoka kama alivyoingia. Huyu hapa anasema kwamba muongezee mkataba bosi. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba Mohamed anazingua kweli, yaani baada ya kumwambia Miquissone atengeneze nafasi nyingi ya magoli na kuongeza umakini, wewe unamwambia apige chenga za kushangiliwa hivi, unakwama wapi bosi? Lakini huyu mwingine anasema kwamba muongezee mkataba huyo kijana. Huyu hapa anasema kwamba muongezee mkataba, anasema hongera.
Sana Mo, mpe maneno ajitume. Huyu hapa anasema kwamba wapigieni Barcelona, waambieni wamwijie mtoto wao huyu atakuwa mjomba wa Messi. Huyu anasema kwamba anajua hujamwacha salama wala kumchungulia, mjue kabisa kuwa mkataba wa Miquissone ni mpaka 2026. Huyu mwingine anasema kwamba wanasimba tunatoa bukubuku tu kwenye mkataba wa miaka 3.5, tumuongezee mitatu mingine na bonus ziongezeke pia including mshahara MO Dewji. Huyu mwingine anasema kwamba Simba tuna wachezaji wazuri sana, ila tatizo kocha wetu muoga sana, uoga wake unafanya filosofi yetu ya uchezaji ipotee kabisa. Yaani imagine kila mechi kipindi cha kwanza tunapakia basi, yaani tangu mechi ya Yanga kipindi cha kwanza hatuchezi hadi kipindi cha pili. Ndiyo maana watu wanamtaka Uchebe, maana yule mwenyewe yeye ni kashambulia kuanzia dakika 1 hadi dakika ya 90. Sven bado sana, nadhani ndiyo kaja kujifunza Simba. Tunahitaji kocha kweli kweli, sio mtu muoga kama nini au mmempiga mikwara akifungwa anafukuzwa. Lakini mwingine huyu hapa yeye anasema kwamba bosi mwambie kocha aache pigo za kishamba, yani Kagere anamweka benchi paka sio poa. Huyu mwingine anasema kwamba anahitaji mwenzie atakaye kinukisha wingi nyingine akiwa kulia, winga mwingine akiwa kulia na wa kushoto mwenye kasi za unyumbulifu kama wake BM3 anacheza na majukwaa, ila huyo kijana ni real business. Huyu mwingine hapa anasema kwamba hizo chenga kama ndo magoli basi makundi hamwendi. Mnakumbuka ya Yudi Songo mwaka jana, basi na hizo chenga jiandaeni kisaikolojia. Huyu hapa anasema kwamba bosi shangwe kama shangwe, Konde Boy apigishwe nyumba miguuni atangulie kwa chini. Hicho ndicho kitu ambacho watu wamekiandika mara baada ya MO Dewji kutuambia kwamba leo hii hapa amepata wasaa kuzungumza na Luis Miquissone alipomtembelea ofisini kwake, lakini pia ameahidi kwamba watu wategemee mpira wenye ufundi na chenga nyingi zenye kuleta shangwe. Lakini watu wamedoubt kwa nini anataka chenga nyingi lakini sio magoli. Lakini huyu pia ni mtengenezaji mzuri sana wa nafasi. Kwa hivyo kuna mengi ambayo watakuwa wamezungumza na tutarajie tu kuona mengi zaidi kupitia kwa Luis Miquissone ndani ya Simba Sport Club. Niendelee kukushukuru wewe ambaye unaifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana kama kina Baimara tunawashukuru sana, kina Elia tunawashukuru sana kwa kuweza kuifuatilia, Ayubu Suleimani, Octavian Francis, wote tunawashukuru kwa kuendelea kuifuatilia Dream Online ITV. Lakini pia nikusihi tu endelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya Instagram, Facebook kwa jina moja tu la Dream Online TV. Unaweza ukacheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook @Ray_Kavishe, utanikuta kwa uzuri. Tukutane tena katika habari zinazofuata. Till next time, bye bye.